Utamaduni, mila na desturi ni miongoni mwa tunu zinazotambulisha makabila mbalimbali hapa nchini Tanzania, ingawa kwa kiasi fulani baadhi ya tunu hizo zinaonekana kutoweka taratibu. Kwa mfano, katika mkoa wa Mtwara, kabila la Wamakonde lilitumia sana utamaduni wa kuchanja usoni na kutoboa eneo la chini ya pua na kuvaliwa ndonya. Kiasili utamaduni huu unaelezwa kuanzia katika taifa la Msumbiji, na kila mmoja amekuwa na hadithi tofauti kutokana na namna utamaduni huo ulivyotumika.
Tumia urembo. Basi ukimwona mwenzako amechanja, amepaka mafuta, anapendeza.
Tulikuwa tunachanja tu kupendeza. Walikuwa wanapendeza. Wanachanja basi kupendeza. Sasa watoto wa siku hizi wameacha, wataki.
Sio wanawake pekee waliokuwa wanachanjwa, kwani hata wanaume nao walichanjwa kwa ajili ya kuwavutia wanawake.
Kile ile chanjo, kama wewe ukuchanja, unapata na mimi, wewe kijana kutongoza. Anakuona muoga. Kusema huyu mwanamke muoga sana huyu. Basi wanaume wote anakupapaliki, hadi nginyata mna gani, anakupaliki wewe. Ilikuwa inapendeza.
Pamoja na urembo huo kupendwa sana, lakini ni nadra katika zama hizi kumwona Mmakonde mwenye chale na ndonya, hasa unapotembelea katika maeneo ya asili kama Newala au Tandahimba.
Waliweka chanzo siku hizi nao wameacha ajili watoto wataki kuchanja. Kama kuchanja zamani hapo walikuwa wanamwambia nenda kachanje. Kama uchanji mimi sikutaki.
Philemon Thomas ni mtoto wa Bilusia Tadei, anaeleza sababu ya mila ya kuchanja kupotea.
Ni mila, ni nyakati zile zilikuwa tofauti na sasa hivi. Sasa muda ule pale bila vile ndio achukuliwi, na kama hususan sisi kabila la Kimakonde, yaani bila vile pale ndio wewe unakuwa hujulikani kama wewe ni Makonde, unajulikana kama ni kabila zingine, labda ni Msangano, sijui Mnyungwa.
Kwa upande wake Teresia Ambrosi anaeleza alivyopinga mila hiyo baada ya baba yake kumtaka achanjwe.
Babangu aliniambia nichanje, lakini sasa mimi nilikataa. Kwa hiyo sasa utamaduni huu umeshapita na wakati.
Hata hivyo, DW iliwauliza Bi Paulina na Bi Lucia ni yapi matamanio yao katika kuendeleza utamaduni wa kuchanjwa.
Fanya na watoto siku hizi hawataki. Hata ndio ninakwambia Wamasai huko, Aruza huko siku hizi. Hata wewe utakaa nao, utampigia kabila yako, kumbe Mmasai.
Mimi toe ushauri wenyewe wataki, tawalazimisha.
Kutokana na ubunifu na kwenda na wakati kwa njia tofauti, mila na desturi ya kuchanja huenda haiko mbali na matumizi ya michoro maarufu duniani kama tattooo ambayo huchorwa kwa mashine.